Hello, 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 mambo vipi? Jamani, nimesema nitakuja kwa ajili ya ile pointi ambayo nilikuwa nataka kushauri mtu ambaye huu ushauri atataka kuuzingatia, na hii ni kutokana na yule mwanamke ambaye anadai kwamba amekuwa kwenye ndoa ya vipigo, amekuwa kwenye ndoa ya mateso, na kwenye hiyo ndoa alikuwa anaondoka, analazimika kurudi kwa sababu alikuwa hana chochote, hana biashara, hana mtaji. Kwa hiyo anaondoka kwa mwanaume, akikaa shida zake zikimbana, inabidi ampigie mwanaume tena, amtafute tena, yeye ndio yani umepigwa kipigo cha mbwa mwizi, alafu unakaa huko na mwanaume. Wanaume wa hivyo mara nyingi akishakujua huna mbele wala nyuma, alafu unathamini hela kuliko utu wako, nakwambia atakubamiza mpaka ukome. Kwa hiyo mwanaume anatulia zake, anambamiza vya kutosha, alafu mwanamke akiondoka anafika huko mwenyewe njaa zake zinamrudisha. Sasa alivyoweza kufungua mwenyewe ameita banda lake, lakini mimi napenda kuita biashara ya any business. Biashara yako usiidharau hata siku moja, usiite banda, usiite kitu cha ajabu. Actually unatakiwa uiite ndoto ambayo bado haijatimia. Yani saluni, kama ni saluni, sema saluni ya kisasa unayo, hata kama hujafikia saluni ya kisasa, lakini sasa hivi yeye ni msusi, ameanzisha, kuna sehemu ambayo anasuka, yani biashara. Mimi naiona ni biashara tena nzuri, kwa sababu ni kitu ambacho ana ujuzi nacho. Kwa hiyo baada ya kuwa ameshaanzisha, maanake sasa hivi kapata nguvu za kuondoka kwa huyo mwanaume. Sasa wakati biashara bado ni changa, wakati biashara bado ni ndogo, actually mimi nilikuwa namshauri kwamba aje huku Wadada Center akafanye kazi apate mtaji, kwa sababu wanawake wengi wanakimbiliaga kwenda kuanzisha biashara bado hata mtaji wenyewe haueleweki, na unakuta hapo hapo amepanga chumba hapo hapo, biashara ni ndogo, yani biashara haina kama yule ni aliyekuwa amenitafuta DM ananiambia nimpe hela. Sasa mimi nikupe hela vipi yani? Wewe si ukafanye kazi utafute hela, unakujaje unaombaje watu wakupe hela ambazo tu watu wameshatafuta hela zao kwa shida, kwa kujifunza, kwa changamoto nyingi. Wewe unataka tu yani uteleze tu yani upate za bure bure. No, hizo sio kanuni. Hiyo sio kanuni. Yani hiyo ni kanuni yako unatengeneza, lakini ukitaka kufuata kanuni ambayo Mungu ametuwekea, lazima uanze chini, lazima utoe ili, lazima yani kwa sababu unapoanza chini biashara inadondoka, kuna kitu unajifunza. Unapoanza chini kuna vitu vingi sana experience unajifunza. Kwa nini unataka kuruka hizo step? Anyway, nataka nifundishe kitu kwamba wakati umeanza biashara jitahidi sana uepuke kutaka kuishi maisha ambayo yako juu ya uwezo wako. Ya, na hii nachukulia mfano kabisa huyu dada, maana amesema wakati mwingine anajikuta hana hela, maana bado biashara hii ni ndogo, alafu ana sehemu, yani ana fursa, maana yeye yuko nyumbani kwao. Mtu anaposema yuko kwao, maanake alipi kodi, ndio unavyojua. Labda huko Ulaya watoto wanakaaga majumbani kwao na wanachangia gharama za kodi. Wazungu wenzetu wako mbali. Lakini kwa Watanzania sidhani kama kuna mtoto ambaye anaishi kwao alafu anachangishwa hela kwa ajili ya kukaa nyumbani. Anataka aondoke kwa sababu hajisikii comfortable, kwa sababu anajiona, katumia neno kwamba mimi najiona ni mtu mzima. Unajua, kwanza ndio hivyo, alishaolewa, maanake ni mama, ni mdada, au kama mimi hivi, yani kwamba niogope kukaa kwetu kwa sababu mi ni mtu mzima. Mtu mzima maanake nini eh? Hiyo yani huo ni upumbavu wa level ya juu. Yani kwa sababu mi ni mtu mzima, maisha yangu ndio yameporomoka, nimeenda huko kwa mwanaume ambalo alijielewi, lina kazi ya kunidunda kama ngoma, nimeamua kutoka, najitafuta, niogope kukaa kwetu? Ah, no way. Yani hiyo akili sijui maana yeye kigezo alichosema tu kwamba mi ni mtu mzima, kwa hiyo kwa kuwa ni mtu mzima sihitaji kukaa kwetu. Kuna dada moja, si ni dada si ni nani, ameweka kwenye comment pale akasema huyu atakuwa yale mambo yake private, yani anataka private, you know, si unajua tena labda ndio tena umepata tunaelewa, lakini mbona ni mapema sana? Yani why unaanza kufikiria mambo ambayo hayana mantiki kwa wakati huu ambao ndio unajitafuta? Kwa nini? Kama ni umepata rafiki boyfriend nini, jamani, kwani ni lazima uende naye kwako? Ya? Sidhani kama hicho kinatakiwa kuwa kigezo cha kuanza. Yani biashara yako bado ni changa, Unakimbilia kupanga, na mimi nakwambia wanawake waliokimbilia kupanga ni wengi, wakati bado hawajajipanga ni wengi sana, wengi sana. Wanatupigia simu, wanataka hizi kazi za tunazozitangaza, lakini anakwambia mimi nataka ya kwenda na kurudi kwa sababu mimi nimepanga chumba. Unamuuliza chumba cha nini? Huna hela. Chumba cha nini? Huna kazi, huna hela, chumba cha nini? Kwa sababu hicho chumba ni sawasawa na mtoto au yani ni unamhudumia. Unapokuwa na chumba kuna kulipa kodi, kuna kulipa maji, kulipa umeme, yani unaanza kuwa na kitu ambacho kinahitaji kulishwa, eh? Hiyo sio akili hata kidogo. Yani kwa kuwa kazi yangu mimi ni kuwasaidia wanawake waweze kujikwamua kutoka kwenye umaskini, lazima niwaambie ukweli. Unapokimbilia kupanga chumba, ndugu yangu, kwa maneno mengine ni sawa na kwamba unatengeneza unaandaa sehemu ya kufanyia uhuni, kwa sababu huna hela, huna kazi, hauna pesa. Sana sana kitakachokuwa kinafuata hapo ni ukipata bwana tu anakuwa yuko free, ana sehemu ya kuja akuachie 2,000, 5,000, 10,000. Hayo sio maisha hata kidogo, hata kidogo, yani hata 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 hata, yani huo ni ukahaba huo, na mimi sihubiri ukahaba hata siku moja. Fanya kazi ambazo ni halali. Mimi wakati nauza tu sambusa nilikuwa inanipa hela ya kulipa kodi, hela ya kula, kulipa umeme, kulipa maji, na nilikuwa nauza sambusa tu, nilikuwa naweza kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo hata mara moja nisingemshauri mwanamke kwamba ukimbilie kupanga chumba wakati bado biashara yako ni ndogo. Huo ni uongo, yani unaingia kwenye kudanga indirect, kwa sababu kwa vyovyote vile utakapo, yani utalazimika kukubali mtu kwa sababu huna ujanja, huna kazi, huna biashara, huna pesa. Kwa hiyo unatoka, imagine unakimbia kwenye hilo lindoa ambalo lilikuwa linakutesa, linakupiga. Sawa, mwanaume ambaye alikuwa anakupiga na kuabuse, unakuja kukimbilia maisha ya mtaani ambayo sasa unaanza kulala na mwanaume tu yeyote ambaye mradi anaweza kukupa hela za kuishi ili ulipe kodi, labda ule na nini. Kwa hiyo kwa sababu biashara nyingi ambazo bado zinaanza, kama unless kuna zile biashara ambazo yani kama biashara ya chakula, mara nyingi unakuta ni biashara ambazo una uhakika wa kuuza, na kama uko sehemu ambayo kuna movement za watu, watu lazima wale, watu lazima wale. Lakini kama kuna hizi biashara nyingine ambazo tunakuwa tunazifanya, lazima uwe umepiga mahesabu yako vizuri, na especially kama una sehemu, yani una sehemu ya kukaa nyumbani kwenu, kwa sababu maisha yako yameporomoka, uogope kukaa. Mwingine akasema oh, labda haiko comfortable, labda kuna namna wanamfanya. Wanamfanya nini? Usikubali. Mi moja kati ya mafundisho yangu ninayofundisha ni ya mwanamke kujitambua na kujua haki zako wewe. Kama hapo ni kwenu, unakaa kwenu, unakaa kwenu. Yaani moja ya haki yako wewe kama mtoto kwa wazazi wako ni kukaa kwenu. Usikimbie eti kwa sababu kuna nini, anyway, sijui eti kwa sababu haiko comfortable. Comfortable ipi? Comfortable ipi my dear? Sasa hivi ndio umetoka huko kwenye ndoa ya ukatili, anza kufanya biashara yako hiyo umeamua kuifanya, lakini ningekushauri kama una sehemu ambayo hulipi kodi, ng'ang'ania hapo kwanza, usikimbilie, usirukie kwenda kutafuta chumba, nyumba ya kupanga wakati kazi yenyewe, biashara yenyewe haijasimama. Hapana, kwa mimi nisingekushauri hivyo, ila kwa wale ambao wanaona nataka kuwa comfortable, mi ni mtu mzima, labda nahitaji privacy, labda nahitaji mtu wangu aje na nini. Jamani, kuna vitu kwanza unaweka pembeni. Hivi umetoka kwenye lindoa la mateso, unapata wapi nguvu za kuanza na mahusiano immediately? I don't know, mi sielewi. Mimi ni shahidi, mmeona nilitoka kwenye ndoa nikakaa kwa kutulia. Nikakaa kwa kutulia, upate muda wa kutafakari maisha yako, upate muda wa kujipanga, upate muda wa kuconcentrate kwenye biashara zako. Yani ndio maana mi naona kwenda kukimbilia kupanga ni kuanza kutafuta kuweka mwanya wa kuanza kudanga. Yani anytime tu mwanaume yoyote unaweza kujikuta unaingia kwenye vishawishi vya kulala naye kwa sababu hakupe hela, kwa sababu una majukumu makubwa kuliko Uwezo wa biashara unayoifanya. Ndio maana mi na discourage sana hicho kitu. Mimi nashauri unatoka kwenye mahusiano mabovu, kaa kwa kutulia, yaani kaa kwa kutulia kwa faida yako. Usifikiri unamkomoa mwanaume, una jump kutoka kwake, una jump kwa huyu, una jump kwa huyu, una jump kwa huyu. No, no, yani hiyo unajikomoa we mwenyewe kwanza, unachoka. Halafu sidhani kama utakuwa eti yani ghafla tu umempenda huyu, umempenda huyu, umempenda huyu. No, mi naamini kabisa lazima kwanza yani uwe calm, utulie, upige mahesabu yako vizuri. Wakati huo biashara zako zinaendelea, then maisha mengine yataendelea, lakini bila kujiwekea stress na msongo wa mawazo ambao ni unnecessary, yani makodi unnecessary, makodi tu, yani from nowhere just because unataka kuwa free. Free for what? Free for what? Una nyumba ya bure, kaa nyumba ya bure tena ikiwezekana, yani unakaa kwa kutulia kabisa, unafanya biashara yako inakuwa, yani una extra cost, yani hauna makosti ambayo hayana kichwa wala miguu. Eti mkubwa mkubwa, una ukubwa gani? Hata kama ungekuwa na miaka 70 80, kaa kwenu kwa kutulia, concentrate kwenye biashara yako, and then tuliza akili, kwa sababu kwenye haya mandoa tunakuwaga na mambo mengi ambayo unakuwa umeyavumilia. Yeah, kwa hiyo sasa hivi hebu pumua, kaa kwenu, pumua, fanya biashara, soma biashara yako, concentrate kwenye biashara. Biashara ni kitu kikubwa sana ambacho kinahitaji pia akili na concentration. Utakapoanza kuruka mara una huku, mara una kodi, mara una nini, mambo yanakuwa ni mengi. So hicho ndio kitu kikubwa ambacho nisema kwenye video, lazima nikifanyie video na nisisitize kwa yule ambaye anataka kujifunza ajifunze. Yeah, kama unataka kujifunza somo hilo hapo. Kazi yangu mimi kwa kweli, mimi nachukia kuona wanawake wananyanyasika, nachukia sana sana. Kwa hiyo ninajua kabisa kwamba hicho kitu Mungu amekiweka ndani yangu makusudi ili niweze kuhakikisha na wasaidia kuwaelimisha. Why? Kwa nini yani uteseke? For what? Hmm? Ile video nilikuwa nafanya kabla hawajaanza kuswali, nilikuwa nasema dunia hii imewafundisha wanawake kuwa maslave, kuwa watumwa, eh? Kuwa watumwa. Yani wanawake wengi hawajui thamani ambayo Mungu ameweka ndani yetu, hawajui. Kwa hiyo unakubali tu kupigwa pigwa, kulia, kushoto, mbele, nyuma, you know? Nachukia sana, nachukia sana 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 sana. Na ndio maana kazi nayoifanya naifanya very bold, kwa sababu ni kitu nachukia. Yani mimi ninachotaka ni kuona kila mwanamke anaishi maisha yake anayotaka. Unaishi maisha yako, na ukitaka kuishi maisha yako unayoyataka, make sure unajijenga kiuchumi, unajitegemea kiuchumi. Kwani utegemee binadamu? Kwani Mungu hajakupa nguvu? Hmm? Alafu sio tu hajakupa nguvu, yani kanuni tayari zinajieleza kwenye neno la Mungu. Kanuni zinajieleza kwamba Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake na ametubariki akasema, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitiisha na kutawala. Hiyo sio mwanaume ameambiwa, ni sisi wote, mwanaume na mwanamke, binadamu, kwa sababu binadamu ni mwanamke na mwanaume. Hiyo Mungu ametuelekeza. So why wewe uambiwe tofauti na unakubali? Narudia pale pale, napenda kusema japo wengi wengi wanachukia ujinga. Watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Maana yake kwa maneno mengine ni ujinga. Tunachojua tu ni mila na tamaduni, wameishije wazazi wetu, mabibi zetu. Kutafuta kwenye neno la Mungu, habari hatuna, muda hatuna. Tunakaa tunasikiliza tu wanaojiita wachungaji uchwara ambao wanachukua kimstari kimoja, anaruka nacho, anakimbilia nacho, anakupotosha, anakwambia wewe ni mwanamke tu unatakiwa, anatafuta kile kitu ambacho kinalenga kuhalalisha mfumo dume wake, ya mfumo dume. Na mfumo dume usishangae hata wanawake wanafundisha, mwanamke anafundisha mfumo dume kabisa kwa kutumia mstari wa kwenye Biblia, ya so wanachukua mistari ambayo itasapoti mifumo dume yao, aidha ni wanaume ni wanawake. Of course wanaume ni wengi sana ndio wanaoongoza, lakini wako wanawake ambao nao wameingia kwenye huo mkumbo wa mfumo dume, nao wanabeba vimistari wanakwenda navyo huko, wanafundisha wanawake tu ukandamizaji, ukandamizwaji, ukandamizwaji. Ndio ninachokiona. Ndio maana hata mimi nilisema, you know what, hebu ngoja mimi nikastudy hichi kitu wana ambacho wanakuja wanatu, maana naona wanachofundisha sio sawa. Yaani kuna kitu kinaniambia no, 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 this is not right, pamoja na kwamba unanisomea mstari kwenye Biblia, lakini kuna kitu hakiko sawa. Na kweli nimekuja kugundua kwamba kuna mistari ya Biblia kwamba unaijua inasemaje, lakini hujui maana yake. Yaani hapo nilipata amani kubwa sana. Yaani hivyo study hicho kitu nikajua kwamba Mstari, kujua mstari ni jambo moja, kujua una maana gani ni jambo lingine, na watu wengi hawajui neno la Mungu linakuwa na maana gani. Anachojua tu anaenda anadaka kimstari chake kimoja, anaanza kukimbizana nacho kwenda kupotosha potosha na kuingiza mfumo dume, kuendelea kukandamiza wanawake kupitia mfumo dume, right? Yeah, so anyway, na imani kama kwenye huu ujumbe, yeyote yule ambaye ana mwanamke ambaye anataka kutoka kwenye mfumo dume ukandamizaji na anataka kujikwamua kiuchumi na bado maisha yake hayajasimama vile, akiangalia video kuna kitu cha kujifunza kikubwa sana. Tatizo kubwa, tuache tamaa, tuache kutaka kuishi maisha ya juu kuliko tulionayo. Na yani ya hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi kimenisaidia kuwa na amani kwenye maisha yangu, right? Kuwa na amani na maisha, yani kuwa na amani na maisha yangu. Si mnaonaga mpaka sasa hivi kuna watu watasema nikikaa mezani kula utasikia haya mavyombo sijui nini. Mimi I don't care. Chakula nimekula sijala, nimekula. So wewe, yani wanawake wako kwenye vitu vya kijinga jinga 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 jinga, ndio maana wanapata pressure kubwa. Unaweza kukuta labda hata nyumbani kwao wanapaonea tu aibu. Hujawahi kuona watu wanaonea aibu nyumbani kwao? Ndio kwenu sasa, ndio kwenu. Kwa hiyo kaa utulie, kaa utulie, muombe Mungu akusaidie, akubariki biashara ulionayo. Kama akikubariki, basi unaweza hata ukasaidia nyumbani kwenu kupabadilisha kama unapaonea aibu. Lakini tu useme tu mi kwa sababu ya umri wangu nataka nipange chumba. We, hebu please. Either kwenu unapaonea aibu na hatupaswi kupaonea aibu kwetu. Kwetu hautupaswi kupaonea aibu, ndugu yangu. Tena unatakiwa umuombe Mungu, umuombe Mungu akubariki kwenye biashara zako uweze kuwasaidia huko kwenu kuliko kupaonea aibu na kupakimbia. Nasemea tu kwa sababu naonaga kuna watu wanaonea aibu majumbani kwao, walikozaliwa huko makwao huko, wanaonea aibu, wanataka waende wakapange nyumba za kisasa na wao wakae kisasa kisasa. Biashara yako inaruhusu au ndio hayo mambo ya kulazimisha, mambo hayo ya kuingia kwenye ukahaba indirect? Kwa sababu nani kwa nchi, yani kwenye jamii zetu wanawake, kama hauna biashara, huna kazi inayokupa hela, kinachofuata ni mwili wako tu. Tusidanganyane, tuongee tu, tunyooshe tu maneno. Una kazi, una biashara inayokupa uwezo wa kula na kuishi maisha yako. Hapana, hela unapata kwa mabwana na mabwana hawezi kukupa hela hivi hivi. Sasa maisha ya kudanga sio mazuri, maisha ya kujiuza sio mazuri. Tunyooshe maneno, au sio? Lakini kama unaweza kuishi kwa levo yako, kwa levo yako, yani usiwe na tamaa. Ziko biashara nyingi sana ambazo unaweza ukafanya na ukaishi vizuri, na kama huna mtaji, njoo ukafanye kazi. Kuna kazi za nyumbani, unafanya kazi, unakula, unalala bure kwa bosi. Ndani ya mwaka, miaka 2, una mtaji wako, unaenda kufanya, unaenda kuanza biashara zako kwa amani kabisa, peace. Lakini stress tunazitafuta wenyewe kwa sababu ya kutaka mambo makubwa ambayo yako ndani ya uwezo wetu. Anyway, so hiyo ndio ilikuwa huo ndio ilikuwa ushauri, naweza kusema aidha ni ushauri au ni kuelimisha. Najaribu kutafuta message kama ipo. Sikiliza ujumbe wa 2025 kwanza. Amani, mambo vipi? Amani kwema? Ujumbe ndio huo. Dorini, nizawadie tu lipstick yako. Ndio maana Amani kakujibu. Sikiliza kwanza ujumbe jamani, umeingia na kuingia na lipstick. Haya, sawa. Basi haina neno. We njoo DM nitakupa contact za mtu ambaye ameniuzia kama umeipenda. Haya jamani, niwatakie jioni njema na imani kwa leo tuseme tumemaliza. Yani ujumbe wa leo unatosha kabisa, ni ujumbe konki. Tamaa, acheni tamaa, acheni tamaa, hata watoto wa kiume acheni tamaa. Happy New Year ndugu yangu Amani, Happy New Year 2025, tumeshauanza, kazi inaendelea. Acheni tamaa, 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 watoto wa kike, watoto wa kiume, acheni tamaa. Tamaa sasa hivi watoto wa kiume wanajiingiza kwenye mambo ya ushoga. Watoto wa kike ndio hivyo, trend ni kudanga, unajifanya na chumba, kazi huna, huna biashara, una chumba, unakihudumiaje? Au ndio hicho ndio kidanguro chako ya? Tuache, tuache kabisa hayo mambo. Tukifuata kanuni ambazo Mungu ametuwekea peaceful, wala hakuna shida. Tunajitakia stress kwa sababu tunataka kufuata maisha ambayo hatujapewa.
Ni sawasawa na Hawa alivyoambiwa ukila tunda utakuwa kama Mungu. Tamaa, tamaa tu, amekula hajawa kama Mungu, katafuta matatizo. We unafikiri kwenda kupanga chumba ndio utakuwa free, kumbe unaenda kujitakia matatizo, unaanza kudanga na matatizo chungu mzima. Sasa unatokaje huko kwa mwanaume afu unakimbilia tena kwa wanaume ambayo sasa utakuwa hata sio mwanaume mmoja huyo alokuwa anakudunda huyo mmoja, sasa au utakutana nao sijui ni wangapi. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo unaona kabisa unaanza kutengeneza mazingira ya hatarishi, sio mazingira mazuri kabisa ya haya. Jamani, mimi simalizaji na naaga narudi naanza tena, naaga narudi naanza tena, lakini I hope kuna jambo hapo tutakuwa tumelichukua especially kwa wanawake, lakini najua hata wavulana wanaume ambao wananisikiliza na wao kuna namna wanaokota okota vitu kama hii topic hii ya tamaa. Acha tamaa, tamaa zinawafanya watu wengi wengi sasa hivi wanakataa nani zao kwa sababu ya tamaa. Tamaa ni mbaya sana. Tamaa ndio hiyo ilimponza Hawa, akataka kula tunda ili awe kama nani? Awe kama Mungu. Lakini Mungu alikuwa amewapa vitu vingi sana kwenye bustani. Yaani bustani ilijaa kila kitu, ilijaa madhahabu, imejaa matunda ya kila namna. Imagine jinsi binadamu tulivyo. Lakini kitu kimoja tu, yani huwa tunapenda kufocus na vile ambavyo hatuna. Hivi mtu una kwenu, una sehemu unalala bure, eh? Una kazi au biashara ambayo umeshaanza, kwa nini usifocus hapo? Kwa nini unaanza kufikiria kile ambacho hauna? Eh, nataka nikapange for what? Eh? Ukifocus na vitu ulivyo navyo, kwanza utakuwa na moyo wa shukurani na utakuwa na amani na maisha yako. Lakini unapoanza kuangalia vitu ambavyo huna, kila kitu utakiona kibaya, kila kitu unaanza kukiona kibaya. Mimi no, kama we ni unanifuatilia siku nyingi, wewe unajua kabisa. Wengi hapa wanaona vitu vyangu vingi kama vibaya hivi iwe ni mimi mwenyewe utasikia sijui shepu yako mbaya, kwa sababu ana jicho lako wewe la kishetani ndio unaniangalia nalo, lakini mimi nikijiangalia kwa jicho la Mungu kupitia neno lake, mimi am a beautiful woman, nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. So who are you to tell me any nonsense alafu eti niingie, eh? Kwa hiyo mwingine atakuja ataambia hicho kibaya, hicho kibaya, sio una vitu, huna hiki, huna hiki, kwa sababu binadamu yeye amefocus na vitu ambavyo hana, anasahau kuangalia vile vitu ambavyo anavyo na kumshukuru Mungu kwa hivyo ulivyo navyo ambavyo ni vikubwa sana. Kikubwa nacho azaga nacho ni uhai, pumzi. Kuna watu walitamani kuuona huu mwaka 2025 hawajauona. Kuna wengine leo mpaka nimekuja kuondolewa na wanaosali. Jamani, niliaga nikaanza tena kuhubiri. Haya ndugu zangu, ninawapenda sana. Mwa, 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 mwa. Bye bye. Mm. Bye. Haya, Irene, Amani na wengine wote, jioni njema.